Hii ardhi ya baba yangu.
Sasa mimi nafikiri Bwana Boka, hebu kaeni chini kwanza na mzee muweze kupatana. Nahisi kuna mambo hayako sawa. Au sivyo fundi?
Hiyo ni point ya muhimu.
Sikiliza,
Sikiliza, ngoja kwanza, tulia kwanza. Wewe mimi ndio umenileta hapa. Sawa? Na hawa ni vijana ambao nimekuja nao mimi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, point ya msingi. Kakae na huyu mzee. Mkishayajenga kama ikiwa vizuri tutakuja tuendelee na kazi. Kama itakuwa kuna tatizo basi, kwa sababu mimi nina kazi za watu, nimekuja kwa heshima yako.
Mimi sina mkataba wote na mzee. Inamaanisha mimi nimemleta hapa muendelee na kazi.
Sisi unajuaje sasa? Mbona anakuja anatuzuia?
Mimi nahisi wewe Boko umekurupuka. Wewe umekurupuka.
Mimi nimekurupuka?
Kama kamasi za asubuhi zinazotoka.
Brother, Brother Boka, sikiliza.
Umekurupuka.
Huyu ni mtu mzima. Penginepo anayoyaongea yanakwenda ndani yake. Umeona? Hem, jaribisheni kukaa chini muangalie haya mambo. Umeona? Pengine alafu ndio tutafanya tuendelea kwa sababu sisi huku ni wageni umetuleta. Kwa sababu hatuwezi sisi kuendelea na kazi kwa sababu mambo yashaingia nini? Yashaingia mgogoro.
Sikiliza, ninaenda. Nikirudi nisiwakute Boka. Mmenielewa?
Sasa mzee wa maneno ni
Nimesema hawa mbwa wako nisiwakute.
maneno.
Ninaenda, nikirudi nisiwakute Boka. Wewe mtoto mdogo sana wewe.
Mzee sasa usinitishie kihivyo bwana. Si mnaelewa?
Nasema tena kimya mbwa wewe.
Usinitishie mzee, nini tatizo lakini? Mafundi, samani nisameheni mimi. Ninachomiomba nyinyi msife moyo, endeleeni na kazi kama kawaida. Ila cha kufanya, hebu nipe ile ramani nikaitoe photocopy. Ili swala niacheni mimi, nitamalizana naye huyu mzee. Hakuna tatizo. Msitie shaka sana.
Sasa sikia, fanya kitu kimoja.
Ndio.
Nenda kakae na huyu mzee. Kishakuwa sawa, nenda vinginevyo na hapo itakuwa
Msijali, hilo limeisha. Msio na wasiwasi juu ya hilo.
Alafu fundie, sikiliza bwana. Wewe ndio umetuleta huku bwana. Hii habari tulioiona hapa bwana, ndugu yangu, kwa kweli hii sio habari nzuri. Umeona? Na sio hali nzuri kabisa yani. Yasi yakatokea yale ya Shinyanga, unakumbuka?
sawa. Sasa
Maana yake uking'atwa na nyoka, hata uguswe na ujani tu, lazima utashtuka.
hebu sikia kwanza. Wewe hujajua labda swala kwenda kuongea litaisha. Litakapokuwa kama likiwa ni vibaya tunaondoka. Kama likiwa ni nani basi tunaendelea na kazi.
Aisee bwana, mimi kweli Michael, mimi siko radhi bwana hii kazi. Mimi naondoka zangu leo leo zangu bonde aisee. Sitaweza bwana.
Au sio? Sasa wewe usitake mimi nimekuleta tena hapo unaanza tena tuanze kupandana tena kichwani.
Fundi sikiliza, tunasikiliza tunajua kuna mambo mangapi ndugu yangu.
Basi nendeni.
Sasa wewe mwenyewe aliyenyewe umeiona fundi.
Nendeni basi.
Tatizo lako fundi ndio una panic sana. Wewe umeona
Sasa wewe kitu bado hatujajua tena nani mwafaka. Wewe unaanza tu kusema mimi naondoka. Nendeni sasa.
huyu mzee? Fundi wewe unasema bwana, oya kwa hiyo kama unakaa kaa wewe, mimi naondoka zangu.
Kwa hiyo sasa sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Jamani na choka mimi, kuna nini?
Kwani vipi unajisikia au?
Mbona unanishtua? Mtu unakuja spidi spidi.
Amekuja kule kwenye eneo langu. Ile eneo ambalo tunataka kuanza ujenzi ile. Anaambia oh, hii sehemu umeruhusiwa na nani? Na mimi ndio mama madaraka hapa kitongoji. Kwa hiyo issue yake nzima adai kwamba nisijenge pale.
Mzee Ngagu tena. Basi. Sitaki malumbano na Mzee Ngagu. Yaani huyo Mzee Ngagu ni mtu mtata sana hapa mtaani, wewe mwenyewe unajua. Ni mtu mchawi sana hapa mtaani, kila mtu anamuogopa. Kwa nini usikubaliane naye?
Hivyo uko sawa kweli? Yaani swala ambalo tumelipanga mimi na wewe mke wangu kwamba tufanye maendeleo. Tutoke hapa, tuweke mazingira ambayo ni mazuri. Leo sasa tuachane nalo. Uko sawa kweli wewe?
Hapana mme wangu. Unataka kuniacha mjane? Unataka nibaki peke yangu mimi? Unakumbuka kuwa ndoa yetu ina muda mchache sana. Eh?
Sasa sikiliza. Mimi nitafuatilia ngada kwa ngada na nitahakikisha ile sehemu ninajenga na ile sehemu ni ulisi wa wazazi wangu mimi. Ile ni mirasi, lazima nitetee.
Naomba waambie mafundi waache hiyo kazi.
Waache.
Waache kwanza. Haya mambo yakienda itapoa, yanaenda yanapoa.
Kwa hiyo unaungana na mzee Ngagu, ila
Siungani na Mzee Ngagu. Ila nataka amani kwanza.
mimi ndo nitakayejenga pale. Upo? Kama wewe unaungana naye, mimi ndo nitakayejenga pale. Na kama wewe utashindwa kuishi pale, ondoka na mzee Ngagu wako, singagulo, singagu sio.
Mume wangu, nataka kuniacha mimi mjane? Hujui Mzee Ngagu kaua watu wangapi hapa mtaani au unajisaulisha?
Kwa hiyo kulinga kwake ni kuwa watu, si ndio?
Mimi nakuomba.
Nakuomba sana. Naomba unisikilize. Kama inawezekana, tuache kwanza. Muda tunao, tutajenga.
Wewe uko sawa kweli wewe? Kwa hiyo maisha haya wewe ndio unayotaka, si ndio? Chocho chocho.
Nimeshazoea.
Maana yake ni maisha chocho chocho haya. Maisha yangu mimi nataka maisha ambayo ya kuendelea.